Utajuaje wewe ni mchanga? Mwanzo wakati uko mchanga ulikuwa ukiomba tu inatokea, lakini kuna wakati inafika unaomba maombi yale yale hata siku 4 siku 5 haitokei. Manake Mungu anakubadilishia sasa fezi, anakuletea fezi nyingine ya kutembea kwa imani. Wakubwa wote wa rohoni ni wale ambao wanatembea kwa imani. Kuna kipindi itafika utaombewa ulinzi na mtumishi wa Mungu na kuzingira kwa damu ya Yesu na kuombea ulinzi, alafu unalala usiku, shetani anakuja tena kukutesa, wachawi wanakuja kukutesa. Kwa nini wanakuja kukutesa? Wanapataje nafasi wakati umekuwa na mtumishi wa Mungu? Wanapata nafasi kwa sababu Mungu anataka ukue, usimame mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mguse mwenzio, mwambie tamani kukua. Mgeukie tena, mwambie mtikise, mwambie tamani kukua kiroho. Na ndio hao ambao wako makanisani leo wanachambua. Wako makanisani leo wanalialia tu. Yaani tangu nifike hapa nimetamani onane na baba, sinaonana naye, nimetamani mbele. Wewe tamani kuonana na Mungu, tamani kusimama mwenyewe, tamani kukua kiroho. Na ndio wamejaa mpaka mnafanywa vitu vya ajabu kwa sababu huna neno ndani, bado ni mchanga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapigwa sadaka kule za sadaka ya kumpokea Yesu. Unaomba milioni 6, milioni 3 sadaka kumpokea Yesu. Na unatoa. Kwa nini? Huna neno, wewe ni mchanga ndio maana unatoa. Lakini kama umekuwa unamuhoji kwanza, lazima umuhoji kabla ya kutoa. Sadaka kumpokea Yesu kivipi wakati Yesu alitufia msalabani bure? Kwa nini mimi prophet nitoe sadaka kumpokea Yesu? Unahoji. Mtu mzima kiroho anahoji, sio kila kitu amen. Wala kole imezidi kila kitu amen. Aya amen. Vingine unahoji. Unaambia hapa subiri, neno linasemaje? Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Hoji. Sio dhambi kumhoji mtumishi wa Mungu. Sio kila kitu amen. Amen. Hakuna cha amen hapa. Amen maana yake na iwe.